Watoto wa Mudi leo hii wamezungumza nini? Wazungumza nini wakati wamekimbia? Wameogopa hata kubeba medali. Sasa naona wamezingatia yale maneno niliyoyaongea kwamba wahenga anakwambia ukimwona mwanaume anabeba kombe alafu anabeba na medali, huyo kakamilika. Ila ukiona wewe umeambulia medali pasipokuwa na kombe, wewe sasa umebeba ilizi, yaani utakuwa mchawi baadaye. Kwa hiyo watoto wa Mudi ndio maana amekimbia zile medali. Sasa kususa sio dili. Wao wangevalishwa medali waonekane kama wachawi baadaye. Lakini hapa waandishi wa habari nawaambia hivi, kati ya mimi na yeye nani alikuwa anamkimbia mwenzie? Haya, wamekimbia tarehe 8. Leo nimembufua sijambufua? Nishambufua tayari. Kwa hiyo mtoto wa Mudi nilishamfananisha na mwembe wa wani. Nikitoka natikisa maembe kama yote chini. Haya, mtoto wa Mudi sijambufua ndani huko. Baba nimempa boda boda. Umemwona Kapamba alikuwa anatema mate kama nyoka ndani. Waliomba sababu mwenye mle ndani. Walikuwa wanasema tunamwogopa Mpanzu, lete Mpanzu, lete Debora. Nimemwona Mpanzu alikuwa anazurura na kaptula tu ndani mle. Nikamwambia njoo kijana wewe kaka. Yaani mtoto wa Mudi mwambieni hapa hatujamaliza. Baba mara 5 mfululizo, miaka ya mtoto anaenda shule hiyo kaka. Mpaka aibu sasa hivi. Yaani sasa hivi wamekuwa kwangu mimi ni kibonde. Na ndio maana waandishi wa habari nishawaambiaga. Hawa sasa hivi sio dabi tena. Yaani inapokuja kucheza na mtoto wa Mudi kama anakuja kucheza na Dodoma Jiji, utofauti Dodoma Jiji leo changamka basi. Na ndio maana hata leo nilikuja mpaka na fimbo nikamwambia leo, yani hivyo vyote hata kwa bakola mtacheza. Baba wamekuja ajaja kisheria bila shuruti. Na mimi ningesikitika, ningesema nitangaze kombe bila kumkanda mtoto wa Mudi mwenye timu mbovu. Na mimi nilimwambia unatamba pande hizo, ukija pande zetu tutakuonyesha kwamba ni kwa hii basi kaja kuwachangamsha watoto wa Mudi. Kwa watoto wa Mudi mpaka sasa wako Bunju washafichama kwenye mashamba ya karanga.
Hebu angalia, watazame kwanza, watazame watu wa Mudi wako wapi sasa hivi?
Kaka, yani watoto wa Mudi nikiwaangalia sasa hivi jinsi wanavyokimbia wale watoto sasa, wako Ubungo, Mungu wangu.
Haya, waangalie.
Wanakimbia wale watoto. Mama mama wageuke hata nyuma kaka. Kwa hiyo waambie watoto wa Mudi kwenye ngao ya jamii waki
Mbona umeacha umeondoka bila vikombe vyao?
Unadhani wamesusa kwani ninavyoongea kaka? Una hivi vitu ndio maana niliwaambia tangia mchana.
Ah, kumbe hivi vikombe vya Simba hivi.
Niwaambia mtoto wa Mudi mkimwona yupo na kombe lolote msimu huu, toa taarifa kituo cha polisi au piga kwa msaada dharura 112. Mtoto wa Mudi kavuna umbea mjini na makelele. Makombe yake nilimwandaa haya hapa kasusa makombe yake. Unaona makombe yake? Kasusa kakimbia. Kwa hiyo mwambieni mtoto wa Mudi kwenye ngao ya jamii labda siingie tena fainali, akiingia fainali anaenda na mkanda tena. Baba Yanga usiombe ukutane Yanga umeweka kombe mezani, babu utamtaka ubaya kaka. Sasa msimu ujao bado ugali wa moto mboga ya moto. Baba kuna kijana yule alikuwa anapiga blockbuster au zile mipira ile ya kumuulia tembo, unamjua huyo? Faisali huyo kaka anakuja huku. Sasa msimu ujao unaona bado ugali wa moto mboga ya moto. Msimu ujao anakimbia kwenye nani? Kwenye ngao ya jamii, kwenye ligi mzunguko wa kwanza mzunguko wa pili. Kaka nikimleta yule Faisali yule, unakumbukumbu tulivyokutanaga Mwanza kule. Faisali alipiga bonge la mua, alipiga kombolo la kumuulia tembo mpaka alishtakiwa, alitaka kushtakiwa na nani? Wale wabunge wakamwambia, lakini wabunge pale wakamtetea pale. Wakasema bwana tunakwenda kwenye sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungo nywi. Wanasema mnyama yoyote atakayejipendekeza mbele ya raia kama na uwezo mkungute. Kwa hiyo Faisal hana kosa, kafutiwa mashtaka yote baada ya kumdufua mtoto wa Mudi Mwanza kule. Sasa naona msimu ujao tena ugali wa moto mboga au tuachie Faisali. Maana alikuwa anaposti wamvalisha mpaka na jezi. Hapo vipi? Je, wanamtaka Faisali ama la? Tuwape au tuwape? Maana huko kwenye ugali wa moto, maana Mayele aliondokaga wakisema biashara Yanga imeshaisha. Aziz Ki alivyoondoka wakisema biashara Yanga, lakini unaona nani yule Mayele alivyoondoka mpaka anakimbia uwanjani. Na Aziz Ki alivyoondoka mpaka anakimbia uwanjani. Haya leo amekutana naye piga long range Chama.
Mzee wa Utopolo, mzee wa Utopolo, hebu niambie kuhusiana na marefa.
Tumewakanda tujawakanda. Kaka hapo kwenye marefa hapo tunataka tuwaulize watoto wa Mudi, vipi marefari waendelee kuwepo ama kaka? Hawa marefari wanaona kuliko vya Yala kaka.
Asante.